Jibu au swali ni zuri. Unaona, jambo likishakuwa lina changamoto na ndo hasa mzizi wa fitna, ni vizuri ili lifafanuliwe zaidi na zaidi, huenda linaweza likapunguza ile kasi ya watu. Alhamdulillah, tunapozungumzia swala la maulidun nabii sallallahu alayhi wasallam, mimi najua watu wengi, aidha muulizaji wa swali lake yeye anataka, maana yake anakusudia hivi, swala la watu wamekusanyika kwa ajili ya kusema tunasherehekea au tunafurahia, aidha tunakaa kwa lengo la kukumbushana siku alozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo lina dalili gani? Nadhani hapo ndo penye anayekusudiwa.
Mzee gani aliuliza hivi? Kwa mfupi sana maneno yake.
Mashallah. Maulidi au utaratibu wa kueleza mazazi ya Mtume, habari zake, hili ni swala lina tanawu, bimaana lina aina tofauti, kuanzia zama za Mtume, zama za masahaba, kuja wengine wengine wengine, watu wametofautiana. Labda kitu kinacholeta shida ni ismul maulidi, hili jina ndo limeleta shida. Ukitazama historia au sababu nuzuli ya suratu Duha, hili lilitokana na Mayahudi, yani Mayahudi waliwaambia watu wa Maka wakamuulize Mtume maswali ya aina tatu, baada ya Mtume kuwasumbua sana, hataki kuachana na msimamo wake wa Mungu mmoja. Tumfanye nini? Tukawaulize Mayahudi, labda watatupa siri ya mtu kama huyu. Ndo walipokwenda katika ardhi ya Madina wakakutana na Mayahudi, wakawapa maswali ya aina tatu, nendeni mkamuulize Mtume. Katika hayo maswali matatu, swali mojawapo lilikuwa wanataka Mtume sallallahu alaihi wasallama awaeleze kutokana na ashabil kahfi, ni wakina nani hao, wa kaifa kana sha'nuhum, jambo lao lilikuwaje, mpaka wakaulizia mpaka ismul kalbi, jina la yule mbwa wao alikuwaje, atoe mwelezo wa ahali wa ashabil kahfi. Swali la pili wakawaambia wamuulize kutokana na huyu Dhulqarnaini, huyu Dhulqarnaini alikuwa ni nani? La tatu muulizeni kutokana na roho hii, roho hii iko ndani ya vifua vyetu, muulizeni haya maswali matatu. Waliporudi Maka walikuja kumuuliza Mtume maswali haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, saukhbirukum dhalika ghadan, nitakupikeni au nitakwambieni habari hizo kesho. Akasahau kusema insha Allah. Wahi uliziwilika kwa muda wa kutosha, riwaya zinasema wiki mbili, mpaka zingine zinasema siku 40, mpaka wale Makuraishi sasa wa Maka wenyewe wakaanza kusema ya kwamba, wakasema qalahu rabbu, yani wadda'ahu, yani wadda'ahu rabbuhu wa qalahu, ule aliyekuwa anamletea habari Mola wake huyo amemkimbia na amekwisha muacha, hana tena wa kumsaidia. Maana zamani ulikuwa ukimuuliza swali anajibu hivyo hivyo. Hakuna kipindi kilikuwa ni kizito sana kwa Mtume kama maswali hayo wamemuuliza, na umekwisha waambia watu nitakwambieni kesho, alafu kesho watu wanakuja kusubiri majibu hawapati majibu. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, wakaona upuuzi gani, wakaanza kumchafua mjini, wakaanza kumchafua mjini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kwanza kumfariji mtume wake kabla ya kutoa majibu, aliweza kumwambia, kumsomea suratu Duha, wadduha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Kwanza hii ni raddu ya yale waliyedai kumwita mtume, wanamwita kama yeye Mungu amemkimbia, lakini Mungu anasema hajakukimbia Mola wako wala hajakuchukia. Alieleza mengi mpaka Mungu akamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, yapo mengi ambayo Mungu bado ataendelea kukupa mpaka uridhie. Akamwambia alam yajidka yatiman faawa, hakukukuta wewe ni yatima, hakukukuta wewe Ni yatima akakulea. Sasa tuchukulie hili neno hakukukuta wewe ni yatima. Hivi jameni, mtu kuwa yatima kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu, uyatima una limiti katika Uislamu. Ungekuwa hauna limite, na wazee wenye miaka 40 wote, sisi wote humu tungekuwa mayatima. Kuna watu wengi ambao wazazi wao hawana, lakini yatima una limiti. Bimaana huyo ni utoto huo. Bimaana ni kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha utoto wake. Alam yajidika yatiman faawa. Tunatoka kwenye aya tuje kwenye aya ya mwisho ya 11. Mungu anamwambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hii ni amri ya Mungu. Ama kwa neema ya Mungu aliyekupa waambie. Sasa tujiulize, hii ni amri Mungu anamwambia waambie. Mtume aliwaambia hakuwaambia? Mungu anamwamrisha waambie. Sasa Mtume sallallahu alikwenda akawakusanya Makuraishi wanamsubiri, kabla hajawapa majibu ya maswali yao, kwanza haya matatu. Kwanza akawakumbusha neema ambazo Mungu amempa kabla angali mtoto. Maulidi sio maulidi hiyo, au jina ndo tatizo? Maulidi ni kikao cha kueleza utoto wa Mtume, mambo aliyopewa na Mungu, mambo hiyo ndiyo maulidi. Hiyo ndiyo nini? Ndiyo maulidi. Sasa jina huwa ndo linaleta shida, lakini Mwenyezi Mungu hapa anamwambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, eleza watu kutokana na neema zote nilizokupa mpaka na utoto wako ulivyokuwa ni yatima, mimi nikakulea. Sasa haya hayafanywi kwenye maulidi. Kwa hiyo haujaona kama tatizo ni jina? Ndio maana hapa mashehe walikuwa wanajiwaza, basi tubadilisheni jina jameni, maana tukisema maulidi ndo tatizo, labda tukiite tu ni kikao cha muhadhara. Tukisema ni muhadhara watu watasema hilo safi hilo, kama ni muhadhara safi. Lakini wakija kwenye muhadhara huo wanaelezwa mtume alivyozaliwa, mtume alivyokuwa, mtume hakadha hakadha, maisha kuhusu ye mtume swalla sallam. Kumbe tuna hiyo ikielezwa hivyo na ikaitwa muhadhara, hiyo jaiz. Lakini tusisubutu tu kuita jina maulidi, kumbe jina ndo tatizo. Lakini sasa tukirudi kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, jameni, Uislamu unahukumu vitu kwa jina? Ndo swali la msingi. Uislamu unahukumu vitu kwa jina? Hivi nende hapo hapo sokoni nichukue chupa la pombe nililete hapa, nilisafishe vizuri, nitafute sabuni, yani kitu chochote ambacho kitakuwa na nguvu ya kuondoa asidi na vitu mbalimbali, nisafishe vizuri kabisa. Nende nikachukue maziwa safi au maji safi niweke ndani ya chupa lile, alafu nilete kwa shekhe hapa msikitini, nimwambie shekhe, nataka unipe hukumu ya haya maziwa, naruhusiwa kuyanywa au siruhusiwi kuyanywa? Kwa hiyo shekhe atafika anatoa hukumu ya ubaya ya yale maziwa kwa sababu ya ismul khamri limeandikwa pale kwenye chupa, ili chupa limeandikwa hapa Primus, lakini ndani yake mna maziwa. Kwa hiyo yale maziwa yatakuwa ni haram kwa sababu ya jina pombe. Waheshimiwa Waislamu, tutahukumu mambo kwa uslubu huu, kwa utaratibu huu. Kwa hiyo maulidi, tusihukumu jina la maulidi, tuhukumu maulidi inabeba nini. Vile viliomo ndani ya maulidi ndo tufanye nini? Tuvihukumu. Maulidi ni kueleza historia ya mtume ilivyokuwa mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kuna watu wanasema ya kwamba jambo la maulidi la bid'a ni kitu kibaya sana, fadhali hata kuzini. Maana ukizini una nafasi ya kuweza kutubia, lakini swala la maulidi hautotubia. Hebu tujiulize tauba ya maulidi itakuwaje? Hebu tujiulize tauba. Tuchukulie wewe, mimi nataka nitubie kuhusu maulidi. Nataka nitubie kuhusu maulidi. Kwa hiyo mimi inabidi nikae nimwambie, ewe Mwenyezi Mungu, mimi ninarejea kwako nikisema ya kwamba toka leo Sintomsifu mtume wako mpaka kusimama kiyama, nisamehe kwa mimi kumsifu. Jameni, hii ni tauba hii. Tumwambie Mwenyezi Mungu ya kwamba toka leo hatutomsifu mtume wako, toka leo hatutomtangaza mtume wako. Ndo tauba ya maulidi. Ili linaingia akilini kweli? Yaani mkitaka kutubia ahlul maulidi, kutubia ni nyinyi mwambie Mwenyezi Mungu kama mnakataa kumsifu mtume, mnakataa kumtangaza mtume duniani. Sasa ndo tauba hii. Mungu atuongoze mashallah.